Ulisema uliambia nani? Kwani sisi tuko watu wangapi? Bahati ni watu wangapi?
Ama uonangi simu yako? Si nilikutext au kureply?
Unanitext aje? Kwani huwezi nipigia? Sasa mi niko huku napanga sijui event, nafanya nini?
Ndakupigiaje Wewe, wacha kunishautia. Ndakupigiaje na huku ulini block?
Unaambia nani aache kukushautia?
Hauwezi nishautia na nilikutext au kureply na ulini block na kutext na ungeonaje? Lakini usinishautie, hiyo ni kwa disrespectful sana. Unanishautia kwa
Yo, this is crazy. Can you imagine Baha wakikereshana na Mama Mueni, alafu hiyo audio si tukatumiwa? Oh my God, that's crazy. Mi nilikuwa nadhani ya co-parenting na kuanga easy ajabu. Before niwacheze hiyo audio, chill, just relax. How are you doing? My good name is of course Anthony Njenga. This is EMK. So wadau, tuko hivi, kama huja subscribe, you are missing a lot. A lot, my guys. Najua hatujarudi kwa ofe, but kuna story ingine ajabu hapa nimeweza kusikia from an audio recording ya mama ya Baha na Mama Mueni wakikeleleshana. Of course, but before that, leo nimeamka sijui na filaje kama mtu ako na malaria. I don't know. Kuna hicho kifeeling alafu unamuliko na jua hivi unasikia. Wengine watasema ni hangover, but sikunywangi tei. So si mambo na tei. Niko tu na hiyo kifeeling nasikia kama mtu ako na malaria. Yaani sijui hata unaweza kiitaje. Hangover ya aina fulani. Au maybe jana tulidinyana ajabu. You never know. Stay tuned ili tuweze kujua Baha anapanga vipi. Anapanga ni aje kuhusiana na hii mambo ya familia yake, because this is not the first time tunaona Baha na familia yake wameletana juu in public, of public.
Hello.
Hello?
Yes.
Na nyinyi simwache ni make call.
Hello.
Ati?
Niambie.
Nikuulize, Mueni ako wapi?
Si tuko naye Mombasa.
Mombasa aje na leo ni birthday yake.
So kama ni birthday yake, si niko naye Mombasa juu ni birthday yake.
Lakini si unasema sasa mimi niko huku nimepanga birthday, nimefanya nini? Na unaniambia mko Mombasa.
Uko sure? Uko sure sikusema?
Dau, kwanza tuanzie hapo. Mimi nilikuwa nadhania ati birthday zote ni Diana B huanga anapanga. Kumbe Bahati ni yao anakuanga organizer, especially birthday zote za Mueni. So Baha alikuwa amefanya hivi, ana haya hadi kila kitu hadi deco. Ile kitu ilikuwa imebakisha ni kusurprise katoi kake. Anaitwa the firstborn daughter Mueni. Of course she is the firstborn daughter. But shida iliweza kutokelezea. Kumbe mawasiliano kuna mahali ilikuwa inachemkiana, watu hawasikizani, watu wamevurugana. Mama Mueni akaona, ai, huyu kadhee hana form, sigoja si tuishie Mombasa. Alafu kama ako na birthday nini zake huko ajipange na watu wake. Because I hear Mama Mueni anakuanga uncomfortable sana akienda kwa nyumba ya Baha. Na unajua obvious birthday zote huanga zinafanyikia kwa hiyo keja pale Kamakis. So Mama Mueni akaangalia akaona, ai, mi nienda nifanyiwe madharau ka last time. Nitakuja kuambia mambo ya last time. Najua mnajiuliza, kwani last time ni hii ilifanyikanga? Okay, kulikuanga na kaisho fulani hapo, maybe hamjaisikia hii story, ni venye hamjuangi story za ndani ndani. Team wadau, chill, relax. Ndio tunaanza hii episode. Na by the way, hii jua imekuwa kali zaidi tena, hiyo kifeeling niko nayo huku ndani nasikia. Okay. Maybe the weather is going to favor us to finish hii story vizuri bila ma feelings. So wadau, Bahati akaita watu wa deco wakakuja wakaorganize, keki ikakuwa ordered, ikaletwa, wakaset up kila kitu. Sa ile kitu ilikuwa imebaki ni kusurprise Mueni, kumleta kwa event, kuita mamake, wale watu wa last minute. Si anadhania tu Mama Mueni hana form, ako huku tu. Kase hey, akapiga simu, na hii simu alikuwa anapika sile tu ya kusurprise. So luckily mfanyikazi mmoja alikuwa na record hapo, hiyo wakianza kuvurutana, wakivurutana wote wawili kwa simu live live. Majamaa, sikiza hii conversation, usiende mbali, sikiza hapa.
Ulisema uliambia nani? Kwani sisi tuko watu wangapi? Bahati ni watu wangapi?
Ama uonangi simu yako? Si nilikutext au kureply?
Obvious, mnajuanga Kase venye kanapendanga tu kucomplain each and every particular moment, Baha na kucomplain anapenda haki. Yaani ka phone conversation saa hii usha kasirika mtu wangu. Una jam why? Mbona ujam? Ati unanipigia kwani kwa hii nyumba tuko watu wangapi? By the way, kwani wanakuanga watu wangapi? Na ndivyo wanakuanga watu wengi, but mi najua Mama Mueni did the right thing, akamtext. Unajua sasa ukianza kupigiana na your baby daddy utaanza kumiss, not in a good way, but utaanza kumiss kudinywa. That's come naturally. I think so. Ama mjai kisikia hii story, hii kazi mmeachana na mtu ni ex wako, alafu unashinda tu mkipigiana simu, itakuja tu ile one particular moment itakuja kuadmit it will go down, mtarudiana tena. So kama yeye tumekosana na yeye, kaa mbali, simu yako weka huko kando, wacha mambo mengi. Baha kwanga ukisikiza, maybe Mama Mueni alionanga sasa tukianza kupigiana simu si tutarudi kuhanyana, ha? Na hii story haitaleta shangwe because Diana B atajam. Diana B in fact akisikia hii story atakuwa zile za what was happening? Sikuanga na form? Okay. Tulia ni hapo, chill hapo. Mi niliwaambianga kila siku mwe mna chill hapo. Ngoja tuendelee tusikie conversation kiasi. Watu wangu.
Unanitext aje? Kwani huwezi nipigia? Sasa mi niko huku napanga sijui event, nafanya nini?
Ndakupigiaje ba? Wewe, wacha kunishautia. Ndakupigiaje na huku ulini block?
Unaambia nani aache kukushautia?
Hakuna kitu huanga inanibamba mimi nikisikia hizo conversations za behind the scenes venye tu ziko, hakuna acting, kila mtu ameweka side yake kando, wanaongea raw, yani ni RAW, raw. Karibu apigane vita. By the way, hiyo ni phone conversation. So what if wangekuwa in a certain particular room wana discuss hivi? Kama hivyo ndivyo wanashautiana kwa phone recording, si wangenyongana tu mashati ati Baha anasema nini? Ingekuwa worse kuliko saa hii venye tunafikiria. Hey my guys, hey. Ah, ndio mnaitanga the Bahati's family. Mi kwanza nakimbianga hivi naenda pale, ilikuwa inaitwa TikTok. Una scroll kwa messages unaona the best cooperating partners, it is the Bahatis, the Kiokos are the best. And especially huanga wanatag Mama Mueni, wanasema hananga drama. Hii side nyingine huanga mna drag nani Diana B ati hananga drama na venye anakuanga roho safi. Acha niwaambie ni venye huanga tu mnaona on camera, hajaiona hata behind the scenes. Maybe ungekuja tu kushangaa hii story. Wadau, ngoja niwaambie kitu moja. A lot of families wenye wanakuanga huko kwa mtandao on camera wanakuanga so focused, hawananga mambo mengi, hata hawananga hizo drama. But goja mpatane na wao behind the scenes, hapo ndipo mtajua wanga kinawaka. Sijui kuna mtu wanga anaketi hivi chini anasema maybe familia yake haikuangi perfect, anataka kujifananisha na the Wa Jesus family, anataka kujifananisha na the Bahati's family because kwa kamera wanakuanga so perfect. Wacheni hizo mindset, hizo ni upuzi. Behind the scenes mambo inakuanga live, wacha kufake. I know wanga wana advocate for something, but jueni kitu moja, Kila mtu kwa mtandao anakuanga biashara. Hakuangi hapo si kushare, hiyo yote inakuanga kipindi. Mnasemanga the Murayas wanakuanga hey, so beautiful. By the way, the Murayas walijifanyanga wamekosana, wakakaakaa wakakaakaa wakakosa kipindi. So wakasema si tuachane cha kabisa, alafu tukikuja turudi tufanye harusi, tutaweza kupata deals zingine mwenda. Na ikawak. The magic worked. But hiyo yote ilikuanga biashara, hiyo ilikuanga clout aina yake. So kwa hii industry mnaitanga marriage, or this particular whole situation mnaitanga marriage. Kuna msee huanga nadhani we are the best and perfect couple, you know? Ati ukiangalia nani kwa TV, huanga ananibamba sana, anakuanga nice. Wanakuanga wamefikiria hivyo kabla watengeneze hizo videos. Just imagine huanga anaketi pamoja, wanasema tukisema hivi audience itareact aje, you know? So wakati huanga mnaona Bahati, Diana and Mama Mueni wakicooperate kwa kamera, inakuanga so perfect. Unaweza dhania hawako dunia ingine. Unasema na huyo mama anakuanga na roho safi, she is the best, you know? You know, mnakuanga mnaleta tu madoido fulani, she is this particular kind of a way. Mungu nibariki na roho kaya nani. Ukijua roho yake ndiyo ya black kama sijui tutaitaje, kama maini ya Kasongo. Hey, because na yeye Kasongo ametufinya kwa hii economy, Kasongo ametufinya. Just imagine umefinywa na economy hivyo. Alafu usikie conversation ya Baha na Mueni, the baby mama drama pale behind the scenes, utaanza kufeel aje? Hata unaanza kusikia rejuvenated again. Unaanza kuona kumbe sio mimi tu nakapitia, sio mimi tu, tuko wengi. Maybe inakuja in a such a way inakupatia joy. It's such a very beautiful story. So kuna mtu anajiuliza after that kuli happen aje? Hebu ngoja tusikize. Ilikuwa ka conversation kiasi, but you know, it is what it is.
Hauwezi nishautia na nilikutext au reply na uliniblock na kutext na ungeonaje? Lakini usinishautie, hiyo ni kwa disrespectful sana. Unanishautia kwa nini?
Yeah. So wale umesikia hiyo conversation hapo kiasi, kuna mahali Mama Mueni amesema aliblokiwa na Bahati. It's so often, but mimi according to mimi, maybe Bahati hakublock huyo mtu. Because mahali walikuwa wanapigiana simu ilikuwanga kwa dining hall. Ama mnaitanga dining set. Hiyo dining hall imetoka wapi? DH. Nakumbuka ile DH ya shule. Sounds crazy. Sounds crazy, but mimi chenye nimepick hapo, amesema walikuwa wanaongelea kwa dining set. Naweza wekea video, lakini sasa nikiweka video si jamani watajua ni nani alirekodi hiyo siku. Waende waangalie kwa CCTV, waone ni nani fulani, na tutafanya nani fulani afutwe kazi. You know? Na hiyo ni kitu hatutaki. Hatutaki nani yoyote. Nani ni mbochi? Hatutaki mbochi yoyote wa Baha afutwe kazi. Mnakumbuka saga iliweza kufanyika last year ambapo hawa manani watatu walifutangwa kazi all at once. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Josephine, mwingine alikuwa anaitwa Jane, na alafu mwingine Irene Nekesa. Walifutwa kazi juu ya kuleak information ingine ya maana sana, ama information ambayo ingekwaza. Unakumbuka hawa watu walikuwa wameambiwa sijui waseme wanga tunalipwa 100K hapa kuwa mbochi. Hey! Watu sio wajinga bana. Unafanya kazi ya mbocha alafu unalipwa elfu 98 99 hapo igana. Iso 100K kuwa nani? Ai, I make sense. Hiyo ilikuwanga kipindi na watu wakaanza kusema hey, aki Bahati huanga wana treat nani vipoa eh? Huanga alafu unaona hapo wakiact, sijui wako kwa YouTube, sijui wako kwa TikTok, kwa Instagram, Wana advertise tu vitu tu vitu hapo tu.
Mambo ilikuanga mengi, yani mambo ilikuanga live. Okay, nitakuja kuambia ni information gani one of these particular fine days nikiwa na mood mzuri. Leo nimewaambia nasikia kaa niko na mahangover. Maybe kuna kahoma inanitafuta place yoyote. Eh? Unajua ile ka feeling unasikia uko thirsty. Nani ashaigonjeka hapa malaria? Hmm? Ushaigonjeka malaria? Ah, acha tuondoe ya malaria. Unakumbuka wakati umeenda kukata tei ya ajabu, alafu unaamka asubuhi una feel nikawa imechoka, yani umebiti yako yote. Tuachane hata na hiyo. Ushaidinyana usiku mzima, alafu ukiamka umechapa ajabu, unatembea hivi za. Hiyo ndio feeling niko nayo. But turudi hapa. Mama Mueni ashasema aliblock Bahati. Ameblokiwa na Bahati. So what if si Bahati alimblock? Maybe Diana Marua alichukua phone ya Bahati aka ngoja niangalie huyu kase huanga wanabonga nini na huyu baby mama wako wake. Akaangalia ile information yote iko hapo. Najua ladies mnajifanya hapo hamjai sorora phone za bwana zenu. Tunajua huanga mnasorora. Unaekelea simu hapo chini kidogo tu, kidogo tu, uende bathroom. Unakuta mahali imeingishwa hapo, anza kuulizwa, na by the way, Joy ni nani, sijui nani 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 nani, nani. Uto tu story ambapo huanga hatuleti shangwe. Na Kemani wa stima ni nani? Nimeona hapa mlikuwa mnaambiana, I miss it. Na nini tu yako. Why? Maybe hapo ina sound crazy, but mimi according to me naona ni kaa Diana B nearly block Mama Mueni. Akasema siwezi haribu relationship yangu kwa kitu petty hivi, si ni baby mama. Kama anahitaji kitu si tupatane huko kwa ofisi. Hakuna haja ya kuargue ama kufanya hii mambo yote tunaanikana hapa kwa social media. Maybe I make sense. Ngoja tusikie Bahati alirudisha aje. Because hata mimi niko very eager waiting for that particular conversation. Yaani drama hazikosangi. Drama za mnaitanga baby daddy and baby mama's drama hazikosangi. Ama hii kitu ilikula. Okay. Let us hear it from this particular conversation kiasi yake hata.
Wewe unatupeleka mtoto wangu Mombasa kwa nini?
Wadau, kwani kupeleka mtoto Mombasa kuna shida? Kuna shida gani? Mimi kuna kitu sijaelewa. Baby mama wa Koko akiamua anapeleka mtoi ku travel, kuna shida? Mimi sioni shida yoyote. As long as hakusumbui sana. Okay, amekuwa allowed kukusumbua kidogo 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 yake, yani kidogo ya Mmeru. Najua kwani imesema kidogo ya Mmeru. Maybe nishang'oa hapo before, but hey, ushaisikianga ati Wameru akitaka kuku, yani wanakuanga na hizi hasira za instant, anakuambia kidogo nitakukata, alafu kabla amalizie kidogo nitakukata, anakuanga ashakukata. That's it. Maybe kuna Wameru wako hapo aweze kuconfirm hiyo statement. Maybe kuna mtu anafeel anatudanganya. Sijawadanganya. But kwani baby mama na ninyi nauliza, because according to me baby mama hana shida akiamua. Na by the way nikikaa hapa kwa jua nachomeka, alafu na ila kifeeling inarudi. So wacha tuende place kuna kivuli kiasi yake, place kama hii. Me according to me, this is my belief, these are my thoughts. I don't think baby mama anafaa kukuomba ruhusa akienda place fulani, because huu mtoto as long as ni wake pia ni wangu, venye tu wako wake ni wangu. That's it. Parenting 50-50, it happens all the way.
So mbona tuna argue kitu ya upuzi hapa? Baha, sometimes unakuanga so petty kwa tu vitu useless. Sasa hapa ulikuwa una argue nini jamani? Na kushangaa na kuangalia hivi na shangaa sasa huyu ni anasema surely, eh?
Angalia simu yako, si uko na simu yako unatumia? Angalia simu yako kama sikukwambia. Nikakurequest, nikakwambia juu tunaenda Mombasa na Mueni, umbaie dress na umbaie na unitumie do ya keki.
Hebu nikuulize, nakuuliza.
Ulijibu.
So
Hii ni crazy. So Kasee ni wewe unataka kujifanya jangili fulani hapa. Kasee hapa hakuna kukutetea. Kasee unajifanya jangili aina fulani. Hiyo siwezi kuelewa, siwezi kuunderstand. Because Mama Mueni anasema hata angalia kwa messages zako. Inanikumbusha ka instant fulani, bibi na bwana hawakuwa wanasikilizana. This is story time. Bibi na bwana hawakuwa wanasikilizana. But bwana alikuwa anafaa kwenda interview kesho asubuhi na mapema. So because hawakuwa walikuwa wamejamiana, akachukua simu yake akatype hapo akaambia babe wake, babe, kesho niamshe asubuhi na mapema 5 because mimi sisikiangi alarm, ukiniamsha kesho naenda interview. Alafu akamtext hapo back, okay, I'll do that. Do you know the funny thing? Kijana aliamka saa 2 na alikuwa amke 5. So akashangaa rada, akaenda kuconfront bibi yake akamuuliza, nilikuwa nimekuambia uniamshe nini? Mbona hukuniamsha? Do you know bibi yake alimwambianga aje? Si mimi nilikutumia text, hukuona? Kwani jana hukuwa na mdomo ya kuja kuniambia ati unahitaji this and this and this? Mi wakati nilisikia hiyo conversation hata nilishangaa, kwani hawa wanakuanga wazimu ama nini? But wait a minute, sikiza hapa.
Hizi vitu zote nimeorganize sasa zifanywe na nani? Afanyiwe in absentia.
Mnaweza fanya hivyo pia mkijisikia.
Ah.
Inakuanga crazy ajabu. Ukishaanza kusikia ma parents wanaanza ku have that particular conversation wakiletana juu, hii surprise juu nilikuwa nimetengeneza, unataka nipeleke wapi? Unataka nipatiwe chiwawa hii chakula yote hata tumepika, hata tulikuwa tusha just ordered, inaitangwa online caterers. Caterers wa online. Ushaitisha food, ushaitisha keki, ulikuwa umetayarisha vlog ya YouTube. Because najua Diana B alikuwa na shout huko akisema, aye, look at this particular setup. Hii iko hivi. Chenye hakuwa anajua, anapanga kujisurprise. Crazy. Na nyinyi mko hapa tu enyewe. Nifunze tu kunyamaza because hapa kasi ulijisurprise. Ajabu. Okay. Najua anacheka upuzi lakini ukweli inauma. Umetengeneza kila kitu, wali na biriani. You know, inanikumbusha instance kaa gani? Ushai jiambia kabla uproposie dem yako. Kwa wale maybe mmewatch a lot of soap operas, alafu unafikiria siku moja ni proposie dem yangu, imuulize will you marry me? Alafu umeandaa kila kitu, umetengeneza kila kitu, umeita hadi mabeshte wakuja wa witness this particular different and very good situation. And I mean dem ambaye hamna watoto naye, because dem kama mko na mtoto naye na umeenda kumproposia, 98.99% ni atakubali. Ukishaiproposia dem yako na kona ball yako, 99% ni 99.9999% atakubali, atasema yes. Because sasa anasema no, nani atamlelesha haka katoi? Na maybe ile tuache hizo. So umejiandaa, unataka kuproposia dem yako kabisa, umeita mabeshte wote. In fact sasa umeenda to that particular kuita hata wazazi wake wakuja wa witness this particular, hata wazazi wako wako hapo, alafu umuulize will you marry me?
Alafu aseme no, I'll not, alafu apotee mbio, utafanya aje? Utajidinya. So hiyo ndiyo ka feeling yenye Kase alisikia. Ameorganize birthday, ameita who and who's, amewatumia zile invite, this is my firstborn daughter, Nataka mkuje mu witness this particular birthday, itakuwa amazing, it will be nice. Ameita hadi yule chef wao, wanamwitanga Chef Obachi ama anaitangwa nani? Si yule wa Dan, kuna chef fulani wanakuanga naye, wanatuambianga this is our family chef. So wamemuita huyo chef, si ako hapo, ametulia, amekuja akaandaa kila kitu and they are ready for it. Alafu wapige simu aambie tuko Mombasa, na unajua obvious hata kaa wanaweza make that particular flight itakuwa so expensive kuliko ile hata food yote umeorganize, because maybe wakuje na kandege fulani kadogo, because huwezi kuja all of a sudden unasema si wapandishwe kwa nini, kwa plane, hata kaa uko na uwezo ya kulipa, uta end up umetumia do mob mob kiasi. Ama useme waende na SGR, uambie the SGR is fully booked, haiwezi kuwa ina make. But Kase yeye na food yake sijui walipelekana wapi, but I'm quite sure ile food yote alikuwa ametengeneza hapo, zile surprises, hata wale mabeshte alikuwa ameinvite. Just imagine aliingia tu WhatsApp akaambia, jamani, msikuja, nimepatwa na ka emergency, nataka kwenda place fulani, sijui dadadada, kuna kadili imeingiana, wacha niende to postpone hiyo that particular birthday because ni emergency, tutaorganize siku nyingine. Hey, naitangu familia, ukiziona huku nje utasema ziko perfect ajabu, but ndani drama.
Mama Mueni, mimi sitaki kujua.
Ah.
By the way, na usinijaribu, unajua unanijaribu patience yangu. Unajaribu patience yangu.
Sasa hata kuongea na ukali ni nini?
Tuache kujaribu. Si unaongea vibaya. Si wewe nakupigia unaniongelesha vibaya.
Mimi sijakuongelesha vibaya. Unajua pia.
Ah ah.
Now, nimeanza kusikia mkisema there is a voice for a commanding husband. Kuna ile kasauti maybe unatarajia. Ngoja chill. Si ameambiwa wacha aambiwe. Sasa nataka tusikie ameambiwa nini ama ilikuwa tu zile za ovyo. Ngoja tusikie, maybe yako na ka point ya maana ama hana. But Kase, hey, sikuwahi dhania haukuangi perfect hivi. Hmm? Na ndivyo umewekea Wakenya pressure ya venye your situation is very good, nice and one. Hmm? Unatuonyesha hata kwa video, unafanya Netflix shows ukituonyesha venye familia yako inakuanga perfect. Kumbe inakuanga imperfect hivi. Kumbe kuna kuanga na tudrama tu chini ya maji. Enyewe, my goodness. Sijui mbona sikuwahi ona hii. Sikuwahi ona hii ikikuja hii side. Nilikuwa nimedhani juu sasa Mueni ashakuwa mkubwa, hakunanga hizo drama. Yeye na madam. But anyway, zinaitangwa family. Kila family inakuanga na shida za kwao. Nakuanga tu na tule tu issue, but hii ya Bahati. Bahati yenyewe huna bahati hata kidogo. Huna bahati kabisa.
Kwambie. We wacha kuniambia, we tafuta njia huu mtoto akuja hapa.
Ambiwa kuwake sijui kufanya nini, birthday ni ya saa 9. So utafute in each and every particular manner, hujui kaa atafly in, atatumia private jets, si ni mabora, si tuko na do. Ha? Ni bwana ya anti Mado. This is nice. Sikiza hapa watu wangu.
Hii birthday iko saa 9.
Ah, sasa atakujaje bana? Nilikuwa nishabook SGR ya Monday surely. Leo ni Friday.
Ah ah.
Wadau, kumbe matajiri wanga wanatumia SGR. Nilikuwa nadhania ni watu wa mahelikopta hivi, maybe watu wa private jet. Na nani alikujanga na hii kadhing ya the Bahati are so rich. Wako na do ajabu.
Because wanga hawaendi na SGR. Ni aje, Bahati atumie gari la moshi? Mbona Bahati atumie gari la moshi? Surely. Bahati ule mmoja alafu anatumia gari iko na moshi. Sio yeye. Yeye maybe abebwe na private jet, mahelikopta hapa kule. You know, mnakuanga mweka hii familia press ingine ajabu. Yaani muliweka ma press kajuu kabisa. Alafu kazi yao ni kuwatandika wakileta upuzi. Ukienda kusema hawakwangi hapa juu, wanakuanga hapa chini. Unafinywa. Unafinywa venye inafaa, alafu unaambiwa utulize, wache kihelehele nyingi. Okay. Maybe kuna mtu anajiuliza, how comes uliweza kupata hii phone conversation yao? Na kuna kamtu kengine maybe katakuja kasema hiyo ni AI. Sijai sikia sauti ya mtu ambaye ni AI. Hata siwezi kuambia AI ina soundaje. I know there is some kind of a way unaweza tengeneza AI sijui kwa hivi. Kuna mtu aliweza kuleak hii conversation. Bahati nzuri mimi nikaipata. Bahati nzuri mimi nikakuja nika explain venye hii audio inasema. So kuna shida. Najua mnajiuliza, ai, nani walikupatia hiyo conversation? Okay. Maybe ni nani moja alirecord behind the scenes, but sitawaambia ni nani. Because sasa ni mimi nikikuja niwaambie ni mtu fulani aliweza kulipatia hizi receipts, si nitakuwa nimechoma. Na mnajua venye huanga mnatupata. Unaingia pale DM, either Instagram, TikTok ama Facebook, unaniambia uko na hizo recordings za behind the scenes za mtu fulani, kuna udaku fulani unataka kunipatia, unaniwekea hapo, napata sample, naangalia hivi naona, is this particular guy worth of kuanikwa? Huyu anafaa kuanikwa ama hafai kuanikwa? Nikifanya research yangu ni kupata hiyo story ni legit, mbona tusiiweke? Because content ni content na udaku ni udaku, either nzuri ama mbaya, watu watafurahia, wengine wataboeka, that's how life it is. But mi nimeshangaa sana, kumbe Bahati na Mama Mueni huanga wanavurugana behind the scenes, na venye huanga mnasema they are the best perfect, Combo ya comparenting. Kuna day fulani ilikuwa pale Instagram, alafu Diana Marua alikuwa amepost Mama Mueni hapo, sijui alikuwa na wish birthday yake, ilikuwa birthday yake. Alafu watu pale kwa comment section, walikuwa nasema aje, the way Diana is amazing, she has a sweet soul, you can never find a good fine looking lady like that. Okay, maybe mi sijui mbona unasifu mtu mwingine hivyo, kwani huanga mnajichukia aje? Hamuonangi mkiwa cute, eh? Kama Steve mwenyewe huanga anajiita cute boy, wewe ni nani usijiite cute girl ama handsome chicken like, you know? Tujipende, tuache kujidharau. Mtu anashinda hapo akisema, hey, someone else is so beautiful than me. Okay, hakunanga kitu kaa hiyo. Everyone is beautiful. Unaweza kuwa na the outer beauty alafu mwingine akuwe na inner beauty. It doesn't matter, it doesn't change anything. But like you are beautiful in your own way. Okay, it is what it is. Ni mambo ya online. Saa zingine kuna kuanga drama, saa zingine hakuna. Okay, tuendelee kusikia hii conversation. Mi kwanza kwangu inanibamba na enjoy kuruka, na mnaangalia venye jua huku imetuwakia, hata hakuna mawingu. Do you know the funny thing ni hakuna place napata mawingu. Hebu angalia, angalia, hiyo ni 360. Najua mlikuwa na expect niwachapia 360 ile ingine, kama ile ya Oga Obinna show. You know Obinna akifanya show lazima muonyeshwe 360 ya haga za mademu huko. Uwanga inanibo saa zingine. Eh? Naangalia hivi na hey, hebu tuone 360. That is not right. But kuna mtu wanga anafurahia kuona senye. Ati kuna mtu ameandika hapo, anaenda kuona hiyo show maybe juu ya haga kubwa kubwa. Okay.
Never judge. We listen but we don't judge. Sikiza hapa.
SGR ya Monday.
Wewe sikia, situache tu kusumbuana. Mtoto wangu hata alipandishwa SGR wa nini? Mtoto wangu huenda Mombasa na ndege, na sitaki kujua hiyo.
Okay, so
Ai! Ati Baha amesema mtoto wake huanga hapandi SGR. Kwani Mama Mueni ni wazimu akisema mtoto wake alikuwa ameenda Mombasa na SGR alafu akarudi na SGR? Mbona Baha unataka kujifekia hata maisha jamani? I know you can afford kwa plane, but najuanga saa zingine kama ushaaniko ushaaniko, hakuna venye unaweza iforce. Baby mama ashatokelezea na akasema "Ah, ah, iko hivi, mambo iko namna this," alafu wewe unajaribu kukuja kutu in front of house helps, unakuja kujiaibisha ukisema mtoto wako hajai panda SGR. Si majuzi tumeona watoto wako wametembea na nduthi, which is beautiful, na sijawajudge. Maybe utakuja useme watoto wangu hawafai kuendeshwa na nduthi, but watoto wako kutembea na nduthi haimaanishi wewe ni maskini. Hapana. Si kwanza walikuambia, in fact ungewasikiza hiyo siku ilikuwa Diana B alikuwa Diana B instead of driving akaamua waende walking wakibond na watoto wake. Ilikuwanga Mueni, Majesty, Heaven na Malaika, but wakirudi walirudi na nduthi. Hivyo venye walirudi na nduthi si kumaanisha ati wao ni maskini. Hapana, they were enjoying because so najua saa zingine matajiri, eh? Uko na kila kitu hadi ile kitu the basic or the common mwananchi ako nayo, unaona hiyo ikiwa magical, you know? You know, ita sound rude but hebu angalia in this particular situation, wale wase hawajai kula pizza wanadhanianga pizza ni kitu ingine amazing, so akipata kado fulani na amesave aende akule pizza, huanga ana feel nimefika, mambo yangu iko poa, iko mufti, iko ng'ang'ang'ang'a, iko hivyo. Alafu upatane na kasee mwingine amekula pizza kila kitu, but mahali anapata matumbo anasema, "Oh my God, matumbo are so amazing, I cannot believe I'm eating matumbo." Mambo iko hivyo. Chenyewe unadhania kwako ni kitu basic, maybe kwa mtu mwingine inakaa kama game, inakaa magic. Alafu kitu yenye wewe umedharau kabisa, kwa mtu mwingine anaona that's fantastic, that is fun having it, you know? Okay, nitatumia ka example fulani, na hii mtanisamehea juu ya kutumia hii jina. Okay, matajiri huanga wanadhania walking, kutembea kwa miguu, wanaonanga hiyo ka adventure, the best thing because hata uko na hiyo time ya kutembea, wanaona that's, hey, that's magical kutembea, na pia uko na time ya kutembea, that's good. But wewe na akili yako ya umaskini, so I'm sorry kwa kusema akili yako ya umaskini, I'm sorry for that, but there's no any other way unaweza isema hivyo. Wewe na akili yako umekaa hivi ukadhani kutembea ni umaskini, maybe kupanda gari hiyo ndio ya matajiri. No? So opposite. So Baha, wewe jiweke kwa hiyo class, lakini jamani, wache kufika hata in front of house help. Sema wacha kushinda ukisema mtoto wako haezi bebwa na SGR, unadharau, unatudharau ringi hata wewe saa zingine, eh? Na imagine hiyo ni behind the scenes, na kama ungewekewa kamera hapo uambie, "Hey, Bahati talk," si ungesema hata venye eh? Watoto wako wanakuanga na bodyguard. Ai, but hii familia, maybe kuna msee anajiuliza, mbona umeamua kurelease that particular audio? Okay, mi nimerelease because kuna watu wengine wanakuanga wamekufa moyo haraka ajabu, wanakuanga like wameabudu, yani wameweka hii familia hapa juu, wanakuanga wameiabudu kabisa, wanasema, hey, maybe they are not normal human beings, Wanakuanga na hiyo ka belief. So ukiona relationship yako huko ikienda kando kando hivi, unadhania, hey, maybe niko imperfect. Hakuna mtu anakuanga perfect, hakuna. Just imagine kuna hii story ya Bible na Yesu. According to the Bible, Yesu alikuanga perfect in all the ways, but watu walimdharau. But kulikuanga na huyu gadhee ambaye alikuanga na makosa mingi sana kwa Bible, but watu huanga wanashinda watu wakimsifu na jina yake. Alikuwa anaitwa Solomon ama alikuwa anaitwa huyo, alikuwa na dinya mabibi sijui 700, alafu alikuwa na concubines 600. Hiyo naona ni story ya jaba. Hiyo ni story ya jaba. Because niambie, ulihesabu aje mtu ako na mabibi 600 and you cannot dinyana daily? It cannot happen. It is not in the nature of a man to do that daily. So niambie, mabibi 600 na concubine 700 kama inakumekia sense? Hainimeki. Because unataka kuniambia akiona bibi wake saa hii atamuona after how many years? Si mnaonanga stories zingine, tumia common sense hapa. Labda sasa sijui uko na roho gani. Hai, hata ukikula mikombero daily, I don't know you can manage kudinyana in. Ai, haiwezi, haiwezi. As a man. Kuna mtu anajidanganya hapo, anakaa hivyo anasema hii, you can do it. Wacha kushinda hapo kitubebea akili, you can do it. You cannot. Unajidanganya kasi, unajichocha. Eh? Kuna mtu ameandika hapa, you are weak. You are weak in that particular kanini. Okay. Maybe hebu tuonyeshe how strong are you. Maybe I don't know. Ngoja nisome comments kadhaa hapa. Kuna mtu anasema hii chai ya Baha ni kama uji sasa. Okay. Imekuwa mzito. Okay, tuendelee nayo kwanza before sasa ikue pombe. Because najua huwa mnageuza chai ya kila kitu. Tuendelee.
Hello.
Hello?
Yes.
Hey, najua umegojea the next part sana. Yaani unagojea hiyo part nyingine na huja subscribe. Sure. You know, the moment kwanza nimepost hiyo audio hivyo, kuna a lot of information nimepata. Na kuna mahali inafikanga unaingia private, unasikia hey, ile maneno ingine walirushia na after that. It can be so hurting nikiweka hii audio yote kwa mtandao. Saa zingine si lazima uweke the full thing hapo kwa mtandao umeanika mtu. That is not the right way to do it. So ngoja tuwapatie time, ngoja wa digest that particular kapart tumeachilia. Tuone kama watalisolve, kama watachange ama hawatachange. But my guys, it is always wiser mi niwaambie, celebrities huku nje wanaishi a fake life. They are living for the camera, yani. That's the only way naweza iput. Ngoja tutafute place to keti because sasa tukikaa hapa hii si tumechoka hata kiasi. Ngoja tuketi mahali chini tuweze ku have this particular conversation because I see it is a very very tough one. It's a tough one. A lot of celebrities zenye huanga mnaona vitu zenye wanawapostia huku, maybe leo amedress hivi in a very different way, chenye hawajaiwaambia hata hizo nguo huanga wanavaa, they are advertising for someone. So we na mapresha zako umepata kado kidogo, instead of saving it, naenda ushanunua manguo sijui yenye celebs je, You are pretending to be like someone else. Okay, acha niwaambie hivi, I have worked behind the scenes for majority of you here. Hamwezi jua hivyo, for the majority of the celebs. I have been the editor for them, I have been the videographer for them for the longest time. But chenye hamjaiona ni venye hawakwangi wametoa tags nguo. Wakati umenunua nguo mpya inakuanga na katag fulani, inakuanga imeshikwa na kakamba. Ukitoa nguo, ukinunua nguo lazima ukakata yako. But wao haezi kata because anamalizanga na hiyo dress, anairudisha kwa hiyo duka, inafuliwa, inawekwa hapo tena. Anaenda anachukua nguo pahali fulani, ana advertise, anapiga picha karibu 100. So atakuwa akipost once, twice. Huh? Alafu wacha niweke kwa venye nyinyi wote mta understand. A lot of times celebrities huanga wana hii kitu wanaita photoshoot. Ukisikia leo ni siku ya photoshoot, jua ni kuanzia asubuhi hadi kwa giza. Kwa kila nguo, si amepatiwa hizi nguo advertise kwa duka fulani, na kwa kila post atakuwa akitag hiyo duka. But nguo si zake, hata akimaliza photoshoot atazirudisha. So my guys, ndio maana inakuanga advisable ukishanunua nguo kwa hizi shop zote, lazima uende uzifue kwanza before hata uvae. But hujai jiuliza mbona inakuanga hivyo. Hujai jiuliza, there is no any particular day or any particular moment ushaijiambia hiyo huanga inafanyika. So hiyo ni kitu kidogo nimekuelimisha, maybe hukuwahi jua. So kwa kila picha ama kwa kila outfit huanga anapigwa zile mafoto in a different place, in a different location. Zingine amepost kwa gari, zingine ako na wine cellar, the wine glass, mastingo zingine tofauti tofauti. But chenye hamjai notice, from all those particular pictures, from all those particular photos, kuna kuanga na ka video na picha, ka video na picha. So atakuwa akiwachanganya. Alafu siku moja aseme yenye alikuanga amepiga picha, anasema, "Ah, by the way, this is a TBT. Eh? Nilikuwa sijui ya da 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 da, story has make sense," alafu anataka nini fulani. That's the situation. Majority of journalists wenye mnaonanga kwa TV, mnakuwa mmekufia hiyo life ni aje? Wanasema hawa wasee wanakuanga fiti because they dress in this particular way, in this particular manner, I enjoy it. It's nice to enjoy seeing someone in a very beautiful way. It doesn't matter, but ushaijiuliza kwani kila mtu, kila each and every particular day akona hii outfit, hizo outfit huanga zinaenda wapi? Ha? Kwani do yake yote huanga anamwaga pale? It doesn't happen. Huanga hamwagi ile do pale, hata huanga hatumii senti. Manguo amepatiwa, but in exchange na kuleta macustomers. So yeye anaenda na advertise nguo fulani, alafu wewe pressure inakuzidi, unashinda hapo ukisumbua bwana yako, "Hey, I want this particular model, I want this particular type of address, I want to be in." Live simple, my guy. Kama umeblesiwa kukuwa na outfit tatu, Si urecycle watu wajue ni yako jamani, recycle tujue ni yako. Sijui wanga unapenda kulive this particular fake life. Nitatumia another good example. Kuna huyu msanii anaitangwa Bizia. Ha? Biziad. Ile ya utawezana. Utawezana. Wanga ana live life yake beyond the limits. Ndio nasikianga saa zingine mtu wako sa? Juu anataka hata akitaka kutravel place fulani anataka kuonyesha ako first class. Wacha niwaambie venye watu wanga ana fake. Na maybe ye pressure ilimuingia kwa kichwa akajua, lazima ni make ikuwe real kabisa, ikuwe real venye hata haifai. Wasanii wengi huanga wana travel commercial kabisa kama wale wasanii wengine wa kawaida, but ile time wataland place fulani, maybe walikuwa wanaelekea place kama Toronto. Wakishafika Toronto, ataomba wale ma air host ama air hostess, whatever they are, ataomba ruhusa ya kwenda kupiga kapicha huko ndani.
In first class. Hata ataketi atengeneze kalil, but you'll never notice about that particular situation because wewe unataka kubelieve chenye wewe umeona. Hivyo ndivyo tu uko. So my guys, msichapwe hii pressure ya social media. So Azziad aliingianga hiyo pressure ikamwingia kwa kichwa kabisa, akasema lazima ni make real juu ya ka video ya 15 seconds pale Instagram, juu ya ka photo fulani pale Instagram. Is it worth it? Eh? Sasa ukitembea place fulani na punda, alafu mwingine atembea hapo na Lamborghini, does it matter? Balake nyinyi mmefika. Ni kama ile kastori, but sitawapatia kastori ingine. Kasei, watu wana force issues huku nje. Watu wana force vitu zifanyike but hazifanyiki. Hazifanyiki, my guy. It is what it is. Either ufake lifestyle, ukose kufake, it doesn't matter. It is what it is. Tuache kupatia watu pressure nyingi huku kwa social media. Lazima you stay in this particular manner. Lazima you behave in this particular way. That's fakeness. And fakeness itakuja iishe. It will not last forever. You know? Si ukae real kama unakula nini chapo madondo na uko sawa, uko sawa. Si lazima utuonyeshe unataka kula pizza. By the way, pizza is so boring. Hizo vitu mnaonanga huku ajabu ajabu mkipostiwa, sijui mwingine anapost zile seafood. Zile seafood zinaitangwaje? Lobster. Those are the worst things. Hamuonangi Wachina venye wanakuanga innovative na wanakula panya na snail? Si hata si tuanze kukula simple, just imagine unakaanga panya yako special na and you feel so comfortable about it. Ama hauoni hivyo? Ama mnadhania nawadanganya? Si siku moja tufanye ka challenge ya kupika panya. By the way, I have this particular weird desire ya kutry out chula choma. Nitafute vlog mahali huanga wanapika professionally. So maybe nikitravel one of these particular days niende China kutravel, kitu ya kwanza itakuja kwa akili yangu kutry out ni kula chula choma. I just missed. Nakuanga na hiyo admiration ya kula chura choma. Kitu siwezi guza ni hiyo hiyo mnafikiria hiyo siwezi guza. Ama ukule nyama ya nyoks. Najua mmeboeka haja huu, but it is what it is. Haiwezi change. Acha niangalie hapa nyang'ao. Kuna mtu anaitwa Matomads. Anasema yenyewe ni ukweli ma celebrity huanga wana fake. But ikifika kwa michango tunaambiangwa kila saa tuchange change. Okay, that's true. Mnashinda tu mkiambiwa pizza pizza, alafu kashida kidogo changeni pay bill, pay bill hapa. Excuse me. Excuse me. Niliwaambia kuna kahoma fulani inanitafuta. Ndio maana nishaanza kupiga chafya. Hii inaitwa kupiga chafya. Usiniambie inaitwa echio. Echio ni nini? What's that? Kuna mtu amesema bad manners, next time shika mdomo uki echio. Okay. Ile place niko hakuna mtu. So I don't see any problem. Mbona nijikaze? You know tuliambiwanga wakati uko in public ufanye hivi. Mnakumbukanga time ya COVID? Time ya COVID ungejaribu ukuje na hiyo upuzi ya h, alafu ufanye mara ya pili h, usneeze mara mbili. Watu kwa gari walikuwa na kutoroka, walikuwa wanasema hiyo ni COVID, huyo ni COVID-19, sio kitu ingine. Immediately karibu watu uone wametoroka hata kwa madirisha, uone wamepotea potea. But anyway, I think hiyo kamambo ilishanga wadau.
Na nyinyi simwache ni make call.
Hello?
Ati?
Niambie.
On a point to note, niulize, do you approve For a baby daddy and baby mama na mko kwa ndoa, waendelee ku have that particular conversation, ama unasema kila mtu na shida zake? Like for example, mko kwa ndoa fulani na mtoto wako si ako na baby daddy, do you allow waende wa hang out na, yani baby mama? Inakaa tricky. Do you kubali your baby aende huko nje waende ku hang out na baby daddy? Alafu do you allow the baby daddy to keep on seeing the child, yet ni wewe una spend na huyo mtoto all the time kwa nyumba bila ma feelings, bila kumshuku, you know? Hebu niambieni, because to me I don't believe that's going to happen under my watch. Mi haiwezi. Labda tukuwe tuna fake kabisa, but according to me huanga haiwork. Ile tunasemanga hata tukiforce namna gani haiwezi kubali. But hey, jamani, umeachilia baby mama aende huko nje, surely, for sure. Ma celebrities watatuuliza. Niko na kaudaku fulani. Kuna huyu celebrity anajifanyanga ni mtu wa Yesu sana, but nasikianga anakuanga, eh? Nisikianga anakuanga na ball ya kuzo yake, something to do like that. Hmm? Ni aje unaenda unafinya kuzo yako surely? Hata kama ni celebrity, yeah, I don't agree with that particular part. Huh? Na mlisemanga heaven tunaenda sisi zote. Heaven na sisi zote. Okay, for sure tutaenda. Kuna mtu amesema hapa, wewe msenge unacheka nini? Okay, sasa mnataka ndio tufanye? Siwache tucheke jamani. Mnataka tukasirike each and every particular day. Eh? Tukasirishwe na Kasongo alafu tukasirishwe na watu fulani. Hiyo haiwezi happen. It cannot. It cannot. So chukua hiyo kama confirmation, haiwezi fanyika. Tukiondokea hiyo familia ya the Bahatis, nataka kuwafunza ka kitu kidogo tu. Hii ni the part of udaku. How do you think about betting? Because betting may affect vijana wengi huku nje and people are not ready to have that particular whole discussion. Nishaisema hapa mara mbili tatu, betting is not the way to go. Betting hakuna kitu itakusaidia nao. Itakuharibu hata akili, ikuweke madepression, wazimu mingi. Alafu wewe uko hapo unasema acha niekelee ya mwisho itakuja kujipa. Hapana, usiwahi bet. Never do that particular thing. It is a scam, na mi nakuambia because I know what it is. Watu wako huku nje kutengeneza pesa, including hii familia tumeachilia udaku yao. Walilaunch betting company majuzi, alafu kuna mtu kwa akili yake anadhania, hey, hapo ukienda uwekelee mambo itakuwa poa. Mi siwadanganyi, hakuna betting itawahi kuletea do. Mbona una gamble? Hiyo sumuni tatu uko nayo, wacha kurisk, invest ama ukule yote. In fact, enda ukule nayo mandazi na manini, But usifanye madi. Inamaanisha madre, usiende kuitumia kwa madre. Hiyo do enda ufanye ka kitu ya maana. Huh? Itakuwa amazing sana, but hii katabia watu wamejifunza, sijui betting is the only way, we should be advocating for this. Na. Hakuna mtu, we ushaiona hao milionea wa TV mnaonanga? Maybe unaona TV fulani iko huko kwa Royal Me, eh? Royal Me. Eh? Ingine anasema hello, hii ni bonyeza una shida hapa, eh? Na zingine zinakuanga kwa redio, eh? Hebu sikiza hii sauti ni wapaka ama ni sauti wa panya? Alafu unasikia mtu amesikia hiyo ni sauti ya kuku, lakini anapiga simu anasema hiyo sauti ni ya punda. Surely. Hamuonangi kaa ni kipindi? Hiyo ni kubebwa ufala. So hizo recordings za watu hata wakipiga simu huko, Hello, mi naitwa nani? Nimesikia hiyo ni panya, hiyo ni panya. Wewe ushaisikia mahali panya ikitoa sauti? Surely. Alafu unakuja una believe do yako unaituma huko. Hiyo kitu wanga inanibo. Inanibo kabisa. Because hizi media stations zinajua zinakuibia pesa, lakini in one way or the other wewe unaendelea kukaa hapo, wao najua ni wanafanya vibaya. Na kakitu ingine imeitwa peperusha ndege uende. It is called Aviator. Aviator is the greatest scam of all times because people never win and they are addicted to that particular thing. Unaweka doo ya unga hapo, unaweka doo ya supper, doo ya masomo yote unaiweka hapo. Unaingia kwa madeni unnecessary. And ukikuja uambie mtu hiyo ni scam, anakwambia hey, sio scam because yeye anafikiria otherwise. Haiwezi kuwa hivyo, lazima ukuwe, kila mtu akuwe na open mind ikifika kwa these particular two situations. Isikuwe tu kazi yenu ni kujudge each and every particular guy who is trying to help you. In fact, ngoja niwaekee hii audio iko hapo. Sijui kama utaisikiza saa hii. So wadau, nataka msikize hapa na msikize vizuri sana. Usiwahi jipata kwa hii mtego ya kuja kubelieve Aviator ama betting inakuanga real. It is not real. And it is coming from me. Haijai kuwa. Usiwahi dhania zile mambo unasikianga kwa redio ama kwa TV. Mtu amewini pesa fulani juu ya mchezo fulani. Kwani watu wako na pesa nyingi ya kupeana aje huku nje? Wako na domo? I don't know. But tu kampuni iamue tu kupatiananga tu 100K after every and kwanza kuna radio fulani nilikuwa nasikia at this particular hour tunapatiana 100K. Hiyo mchezo inakuanga fane fane ya upuzi. Tunapatiana 100K, hii tunatoa, hii tunatoa, so cheza sijui na hii namba. Kwani inakuanga simple aje kutengeneza do? Kwani kwao inakuanga aje simple? Hujai jiuliza hivyo? Na kasee hapo nje amekuja kaizia, na mbona sijaisikia hii story? Okay, si tunapatiananga udaku pia, lazima niwaelimishe kakitu. Jambo lingine nataka kuwaelimisha vijana, right now we are also complaining about bad governance each and every particular time. Alafu wewe uko over 18 na haujai chukua ID. Mwingine anaenda kuturn 18 hajachukua ID. Kwani unataka tubadilishe hii country aje? Wadau, mnaona venye serikali ya Kasongo imetupeleka mbaya? Ama wewe life yako iko perfect? Iko perfecto. Kila kitu iko poa. We can change this particular type of a leadership. We want the freedom, we want everything nice. And because we are advocating for good leadership, for everything good, hatuwezi fanya hivi peke yetu. Lazima tu jaribu in each and every particular way yenye tutaleta change in this particular country. So the only way to change this particular country, wadau, that's the thing. Tuchukue ID ikifika 2027 so that we can be able to choose good leaders. Ama mnataka mpatiwe message gani ya udaku? Nimewaambia hivi, niko na another voice recording ama phone conversation ya Bahati na mtu fulani sitamtaja, ambaye nayo ilikuwanga so heated up, but anyway, si tuko na connection, tunaweza waletea hii information. Wadau, mnataka aje? Si tuiweke maybe next time. I hope itakuwa into the next video. So tukae hapa to chill, to wait for the next video. We like, subscribe, alafu comment hapo. Hata kama uta comment venye tu unataka, andika hiyo comment. Eh? Tuambie unafikiria kutusiana aje leo, ama we una feel namna gani? Because maybe according to you ungesema hatunge leak that particular conversation. But you know what? The difference is we are not you and you are not us. Us, us, us. Okay, my goodness, Sante Jenga. This is EMK. And kama tunavyowaambia kila time, Hapa ndipo kituo namba moja kinachowaletea habari na stori zinazo trendi mara kwa mara. Nasikia kama kuna kahoma inanitafuta. Kai, twende tu. Bye bye. Peace.
Si tuko naye Mombasa?